Najua vile tulienda kanisani, vile tulienda kwa madhabahu, tukapiga magoti, tukamwomba Mungu, ndio hii serikali ikaundwa. Haitakuwa ndio serikali itahujumu neno la Mungu ama kupiga tear gas kwa kanisa. It cannot be. Naomba mtuombee na tunaomba msamaha vile rais alivyosema jana, na sisi wote tuombeane msamaha na tuvumiliane. Tuvumiliane jameni. We are a diverse nation. We have many ideas. We have competing interests, but we must know that ultimately this is our nation. And we must be tolerant to one another. Intolerance will not take us very far. We must accommodate even the people we don't agree with, even the ideas that you don't share. Please let us accommodate one another. It is okay for people to organize themselves if they choose around tribes. We have chosen to organize ourselves differently, but let us respect one another. Kuna watu wanasema wanataka kujipanga wakitumia makabila. Tumesema wacha tujipange, Kibwana na Wanjiku na mimi na mahasla, tujipange, tuheshimiane. Wao wanasema kiongozi akipata, wale Wakenya wote wamepata. Sisi tunasema tuanze na kule chini, yule wa chini akipata, wale viongozi wa huko juu watajipanga kwa sababu wako na uwezo. It's a different opinion. Let us respect different opinions. Wao wanasema ya kwamba wanataka kuanzia juu, sisi tunasema tuanzie chini. Si ni maoni tofauti, lakini tuheshimiane, waanze juu, tuanze chini. Mungu atatusaidia, tutafika mahali. Si ni kweli?